Mataifa mawili yako tumboni mwako. Yaani tumbo la mwanamke limebeba mataifa, two nations. Yaani ni sawa na mtu anasema tumbo lako limebeba Magufuli na Samia. Yaani tumbo la Rebeka lilibeba marais wawili. Kwa hiyo kama tumbo linaweza likabeba marais, tumbo la mwanamke linaweza likabeba daktari. Tumbo la mwanamke linaweza likabeba mhubiri mkubwa. Tumbo la mwanamke linaweza likabeba askofu. Sasa shetani akijua tumbo lako limebeba askofu mkubwa wa miaka 20 ijayo, kwa nini asikuzuie usizae? Sasa kama shetani anajua tumbo lako limebeba mhubiri wa injili atakayeicharaza injili kisawasawa, na anajua atapata hasara, na nimekwambia shetani anapambana na uzao wa mwanamke, kwa nini asikuletee madhara? Sasa hapa anasema mataifa mawili yako tumboni mwako. Yaani huyu mwanamke, mwanamama Rebeka, kwenye tumbo lake alibeba mataifa mawili. Ulishawahi hicho kitu? Yaani kwenye tumbo, mtu ndani ya tumbo lake anabeba mataifa. Yaani tumbo langu limebeba mataifa. Sasa kwa nini unajichukulia wewe ni mwanamke wa kawaida sana? Huwa nikisoma haya maandiko natetemekaga sana, naogopa mpaka nimeyapigia mstari. Mataifa mawili yako tumboni mwako. Maanake kama unapata shida kwenye shida ya uzao,